Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki kama alivyonibariki mimi katika jina la Yesu. Naomba neema ya Mungu iwe pamoja nawe, ukapate kujua mema na mabaya, ukapate kuijua kweli na kweli kakuweke huru katika jina la Yesu. Leo nataka kusema nini juu ya kile ambacho Mungu amenionyesha. Sawa? Juu ya kanisa la Angel Ministry. Sawa? Nisikilize kwa makini. Hili jambo Mungu amenionyesha, lakini limenipa wakati mgumu sana. Yaani wakati mgumu, yani kwamba hivi ni kweli inawezekana, eh? Yaani niseme au nisiseme? Yaani imenipa wakati mgumu, sawa? Lakini ukweli utabaki kwa ukweli, na hata kama tutasema kwa kuchelewa, lakini tutasema. Amen. Ufunuo 3 mstari wa 19 anasema, wote wanipendao mimi na wakemea na kuwarudia, basi uwe na bidii ukatubu. Kwa Mungu anamuonyesha mtumishi wake kosa unalofanya, jambo unalolitenda ovu, basi maana yake anakuonya. Utasema kwa nini asiniambie mimi mwenyewe? Kuna kiwango ambacho Mungu anaweza akasema na wewe juu ya kosa unalolitenda, au akatumia mtu mwingine. Hapa ndipo watu waga wanakwama. Watu wanaomba kanisani, wanamuomba Mungu, lakini wanategemea majibu yatatoka kwa mchungaji. Kumbe majibu yanatoka kwa mtu mwingine anaye ambaye anamwabudu Mungu wa kweli, lakini hajaingia hapo kanisani, yuko pembeni ya kanisa. Akikufuata kwambia una mambo, una shida yako moja na hii na hii na hii, unaanza kupinga. Wewe unasali wapi? Mbona sijakuona kanisani? Watu wamepotea. Wanadhani Mungu amekadirishwa, Mungu ana njia moja. Hapana. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari 26 na 27 anasema, hata mimi napiga mbio hivyo hivyo, si kama asitaye. Napiga ngumi hivyo hivyo, si kama apigaye hewa. Basi nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiria wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Amen. Hebu tazama kwa macho yako ya kawaida, unaona mtu anakemewa, pepo anatoka, mtumishi unahubiri, sawa, watu wanasikiliza, lakini ukifunulia macho ya rohoni, hakuna anayekusikiliza, wote ni vurugu tupu. Na ndio maana ilinipa wakati mgumu sana, ilinipa wakati mgumu ili jambo kulieleza. Amen. Na tafakari, imekuwaje, inakuwa nini? Kosa liko wapi? Mawakala wa giza walishaingia wakafanya kwao. Kwa sasa si kanisa tena la Mungu, si kanisa tena la Mungu aliye hai. Na Ufunuo 3:19 nakwambia, wote ninaowapenda mimi ninawakemea, basi wewe inabidi ukatubu. Mpaka tunaonyeshwa, mpaka Mungu anafika hatua ya kumuonyesha mtumishi wake, sema basi tambua kwamba Mungu anawapenda. Nasema jambo hili lilikuwa limenipa wakati mgumu. Kile Mungu anaonyesha kwenye kanisa lako David Richard, katika kanisa lako. Yaani sio wewe, sawa? Kanisa, nimesema Angel Ministry, sawa? Kanisa lako, sawa? Kile Mungu anaonyesha kwenye kanisa lako, tatizo lililo ndani ya kanisa lako, tatizo lililo ndani ya kanisa lako, sio tatizo lililo wewe, tatizo lililo ndani ya kanisa lako. Hichi Mungu anaonyesha. Tukifunua zaidi ndio tutakuja kugundua kwamba tatizo hili limesababishwa na nani? Na wewe au na wakala wa giza. Sawa? Tatizo lililopo kwenye kanisa lako. Tunashuka katika kanisa lako. Bwana tushuka katika kanisa lako. Amen. Ni kwamba kanisa lako limekwisha anguka. Sijui nielezeje kile Mungu alichonionyesha. Kanisa lako limekwisha anguka. Yaani unavyoomba kanisani kwako, unawaombea watu, wewe mnafanya ibada, mnasali, ni kwamba hakuna mnachokifanya hapo. Hakuna kinachofanyika mbele za Mungu hapo kwenye hilo kanisa. Maana yake mawakala wa giza wameshafanya kazi yao. Mnaomba, mnatoa mapepo, mnakemea. Sasa katika roho hizi pepo zinazotoka, hizi kunena kwa lugha kunako neno ndani ya hili kanisa, Hamna, vyote vitoki kwa Mungu. Hakuna. Sawa, kile Mungu ananionyesha ni hakuna kitu. Sawa. Maana yake katika roho mnachokifanya, yani rohoni mpo kwenye ibada, lakini mko kwenye ibada kimwili. Yani hapo kanisa lako liko kimwili, haliko kiroho. Yani liko kimwili. Mnafanya ibada kimwili ambavyo haviwezi vikawasaidia kuona ufalme wa Mungu. Sawa. Yaani mnafanya kimwili, lakini katika roho, katika ulimwengu wa roho sasa, katika roho Mungu anachoonyesha hapa kwenye hili kanisa, mnapofanya maombi yenu, matokeo ya roho nini kilichotokea rohoni? Maana yake hili kanisa limekuwa kama soko, sawa? Kanisa linakuwa yani kwamba wewe unapoongea pale unasema unahubiri, lakini wale waumini katika roho hakuna mtu anayekusikiliza. Wote wako yani wako busy na mambo yao, wanapiga kelele, yani kama vile vurugu, yani pana pale, yani kanisa lina vurugu, yani ni vurugu, yani wako busy, kelele, mzozo, yani kila, yani ni fujo tuseme. Kwa hiyo hakuna uwepo wa Mungu hapo. Wewe unatoa neno lakini ile neno haliingii kwa wale watu. Sawa? Halifiki kwa wale watu. Na wale watu ina maana wako kimwili. Kwa hiyo hawapokei kile kitu. Kwa kinachofanyika katika roho ina maana ni makelele tu na vurugu zinazokuwepo zilizopo hapo kwenye hilo kanisa. Kwa hiyo sasa unajua kabisa, ndio maana Mungu anasema wote ninaowapenda ninawakemea, basi uwe na bidii ukatubu. Hakuna kanisa kama kuna kunena kwa lugha, kuna kukemea mapepo, ni hamna kitu, yani hakuna kinachofanyika, yani ni 0.0, 0.0. Hayo yaliyopo hapo ni mambo ya kimwili na mnafanya vitu vya kimwili, hakuna mnachokitenda hapo kwa mbele za Mungu. Maana yake tayari kanisa imeshaingiliwa na giza, imeshaingiliwa na wakuu wa giza, imeshaingiliwa na mawakala wa giza, iko chini ya mamlaka ya giza. Ndio maana hakuna kinachofanyika. Kwa hiyo hakuna mtu atakayeona mbingu mahali hapa, wala hakuna mtu atakayemuona Mungu mahali hapa. Vile tunaona Mungu anatuonyesha kanisa hili ni la kweli. Tunaona kabisa malaika ameshuka kanisani, malaika amekuja kwenye kanisa, malaika wa Mungu, kanisa limeshushiwa baraka, hata kama watu ni watano, watatu, sawa. Lakini kanisa, unaona kanisa kabisa hakuna Mungu. Unaona kabisa. See. Ninaposema haya, mtu anaweza akasema wewe mtumishi unawasakama watumishi wa Mungu. Sikia Mathayo anasema hivi, msizani ya kuwa nilikuja kuitangua torati bali kuitimiza. Na basi mtu yote atakayevunja amri moja kati ya hizi zilizo ndogo na kufundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkuu katika ufalme wa mbinguni. Maana naambia kwamba haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo na waandishi, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo fahamu tu kwamba Mungu ananionyesha kwa kiwango hichi na kunionyesha mambo yote haya kwa sababu ninasimama kwenye kweli na ninasema kweli. Sawa? Basi Biblia imesema sana jamani. Ukijua kweli alafu ukaikanyaga kweli, maana yake hukumu yako ni kubwa sana, ni kubwa mno. Unajua kweli alafu unaikanyaga ile kweli, hukumu yako ni kubwa mno. Ndugu, na maandiko mengi sana. Na maandiko mengi sana. Ina maandiko mengi mno. Lakini nisiwe kama nakuhubiria. Sawa? Lakini mimi natoa kile ambacho Mungu amenipa kwako. Amen. Kile ambacho Mungu amekileta kwako. Mrekebishe njia, mzirekebishe njia kwa kweli. Si kila aniambiaye Bwana Bwana atakayeona ufalme wa mbingu, na kila siku nasema Biblia imesema msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii. Wengi watasema Bwana tulitoa unabii, tulitoa pepo kwa jina lako. Sema siwajui. Hakuna Mungu, hakuna Mungu. Hakuna Mungu. Unawezaje kuiona mbingu? Mnafanya mambo ya kidunia, mambo ya kimwili, tamaa za kidunia. Sawa. Angalia hili kanisa jinsi lilivyo. Sio hili, makanisa ni mengi ambayo yako hivi.
Yapo Mungu hajatufunulia. Ambao hawataki kusikia sheria ya Mungu, wanapingana na ile kweli ya Mungu. Kusema hii iliandikwa hivi, hapana, hii iliandikwa hivi. Hii ilisema hivi, hapana, hii ilisema hivi. Wanapingana na ile kweli. Wamefundishwa sana, wamesoma sana, lakini wameshindwa kufikia ule ukweli wa Roho Mtakatifu, ule ukweli wa Mungu. Wanabaki kupingana tu, kupingana, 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 kutaka yale ambao wanayataka wao. Na Mathayo anakuambia sikuja kuitangua Torati. Anayefundisha tofauti atakuwa mdogo, lakini anayefundisha kweli atakuwa mkubwa. Kwa hiyo usione mimi napata neema kujua mambo yote na kuonyeshwa na Mungu juu ya mambo ya watu ukadhani ni kitu rahisi. Kuna gharama ya kumuona Mungu, kuna gharama ya kusimama kwenye kweli. Watu watakuchukia, watakutukana, lakini unasimama kwenye kweli. Si kufurahia mambo ya watu kwamba ukizungumza kitu fulani afurahie na nafsi yake, lakini roho yake imepotea. Amen. Anafurahia tu mambo ya kimwili, kutimiza tamaa za kimwili, kwamba amefurahi, amesikia maneno mazuri, huku ni mtenda dhambi. Na sijui nisemeje. Sijui nisemeje. Watu wanaitwa na Mungu vizuri. Kila siku nasema tuna ushuhuda, tunakushuhudia kwamba uliitwa na Mungu vizuri, lakini sasa umeshafanyaje? Umeshaanguka. Kila siku nawaambiaga. Kwa nini? Kwa sababu ya kile unachokifundisha. Ikiwa mtu yote anafundisha nje ya neno la Mungu, yani hafundishi sheria ya Mungu yote, anafundisha kidogo, mengine anaburuza, huo ni mpango wa shetani. Mtu aelezi ile kweli, mtu asemi ile kweli, tayari kuna tatizo. Hata kama atakushuhudia kwamba alienda mbinguni akakutana na Mungu, wakapiga story, yani lakini kama asimami kwenye ile kweli ya Mungu, tayari kuna tatizo hapo katikati limeshaingia. Ndio kila siku anasema usihalalishe dhambi yako uliyokaa nayo miaka 10 kwa sababu sawa, kwa sababu ulikuwa hujui. Sasa unataka uihalalishe. Unapojua kweli hapo hapo chukua hatua. Kila siku nazungumza, ndugu zangu, makanisa ni mengi, lakini naona naenda kuzimu ni wengi. Makanisa yote yaliyojaa haya, kwa nini kuzimu isingepungua watu wa kuingia huko? Kama kweli makanisa yanahubiri kweli, basi Mungu anatufunulia. Bwana ameniita, ameniambia mwisho wa dunia, nimekueleza, ameniambia uji wake, nimekueleza, ameniambia wote wanaojipodoa na kujiremba wataingia mahali hapa, amenieleza, nimekwambia. Sawa. Na Bwana anaendelea kunifunulia mambo mengi ya watu ili ujue kwamba ndio alinituma. Kama unapinga habari ya mwisho wa dunia, kama unapinga habari ya kuja kwake, kama unapinga habari ya mapambo, sasa na hichi sasa analeta unabii kwako ili ujue, je, kwenye maisha yako hakuna tatizo? Kwenye maisha yako hakuna shida? Si kwa sababu mtu atahubiri maneno laini, maneno mazuri, ndio akikwambia nyumbani kwako kuna hivi na hivi, kuna choo kimepinda, kuna choo kimefanya hivi, ndio uamini. Hayo ni mapepo ya utambuzi. Nasema tena, manabii wa uongo wote. Sisi tunapita kwenye hali mbaya sana ya ulimwengu sasa hivi. Mungu anatufunulia. Mtu yuko Marekani anafunuliwa Tanzania. Mtu yuko South Afrika Kusini anafunuliwa mambo ya Korea. Huyo ndio Mungu wa kweli. Lakini manabii wamekaa wao kazini kuambia pokea muujiza, pokea. Ni vile vya utambuzi tu ambavyo vinakujua wewe na familia yako, au ni michezo tu imetengenezwa, mtu kaenda nyumbani kwako kachimba kichwa cha kuku pale basi. Lakini roho ya Mungu ya kweli iko kila mahali, iko dunia nzima, inafika kila mahali. Amen. Nimekwambia habari za Kenya, Kongo, Malawi. Nimekwambia habari sijui za wapi. Yote unajua kabisa Mungu anafanya njia ili ujue Mungu anachokisema na Mungu anachokitaka. Na anasema atakayefundisha kweli ndio atakuwa mkuu. Mtu anakuwa ni nabii lakini hataki kusema kweli. Biblia imeshasema. Isaya ameshasema, wanaambia wanasema watoto, weka, Mungu anaambia andika kibao kiweke hapo ili vizazi na vizazi waje wakute hayo maandiko. Watoto wao ni watoto waasi wasiotaka kushika sheria ya Bwana. Waambia waonaji msione, wala manabii msitoe mambo ya unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, maneno yadanganyayo. Mkomesheni mtakatifu, mtoeni katika njia. Yaani muondoeni mtu anaoongea ukweli. Mtoeni. Biblia imeshasema hayo mambo yapo. Watu hawataki kufanya kusema ukweli, na watu wanatengeneza kampeni za kuwaondoa watu wanaosema ukweli. Biblia imeshasema hakuna kitu kinachofanyika chini ya jua ambacho ni kipya. Hakuna jipya chini ya jua.
Vyote Mungu alishavisema vipo. Tunafanya kuvirudia. Walivifanya watu wa mwanzo, wakavifanya babu zetu, na wengine wanafanya, na je na nyinyi mnafanya, na watakuja na watoto na wajukuu. Amen. Kwa hiyo mambo ni mengi sana. Waebrania 10:25 mpaka 28 anasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa kweli wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Mtu aliyedharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo tunayowaambia mliyasikia mara ya kwanza, mkasikia mara ya pili, watu walihubiri mkawapuzia, mkasema mambo haya yalikuwa ni ya zamani. Amen. Kanisa limeanguka. Amen. Huo ndio kweli wa kanisa lilivyo. Kanisa limekwisha anguka mzima mzima. Mzima mzima. Mambo haya yote Mungu anasema sema, nimekutuma useme. Kama nilivyokueleza, Bwana alikaa ndani yangu akanionyesha jinsi upendo ulivyo na jinsi watu wanavyomtesa na jinsi watu wanavyoumia. Kwa hii nimepewa kuwafikishia watu wote. Haijalishi ni nani. Mungu atakapoonyesha wewe ni mtumishi wa Mungu aina gani, anaponionyesha nitakueleza. Amen. Hii polisi ya manabii wa uongo. Hii polisi ya manabii wa uongo inakuja. Sawa? Inakuja. Yaani watumishi wote wa aina mbalimbali. Yaani huyu wa hivi, huyu wa kati, huyu wa hivi, mpaka yule wa mwisho kabisa ambao ni wa uongo moja kwa moja. Kwamba wote hawawezi wakalingana. Kuna huyu yuko sawa, kuna huyu ana mapungufu kidogo, kuna huyu yuko hivi, kuna huyu yuko hivi. Hivyo. Amen. Kwa nimetumwa ili niseme iliyo kweli na niwaambie ambao wanaanguka. Unaweza ukauliza au mtu akasema, kwa nini haumtafuti mwenyewe? Nilishakueleza. Mungu anasema sema ili wajue kwamba wewe ni nabii, ni nabii wangu na nimekutuma. Kwa sababu Mungu anajua mawazo ya mtu. Ukimweleza mtu atafikiri unafuata sadaka zake, unafuata pesa zake, unafuata umaarufu wake. Na hata ukimfuata, yeye Mungu alishakwambia useme ili watu wajue kama wewe ni mtumishi wake, umefunulia mambo ya sirini, ili watu wajue. Utakapoenda kumwambia, nani atajua? Hakuna atakayejua kwamba ulimwambia fulani 1 2 3, si ndio? Basi tambua ni makusudi ya Mungu kuwepo hapa mahali hapa, ili mkae mnajua na kuonyana na kueleza iliyo kweli. Amen. Nikuachie Ufunuo 3 ule mstari wa kwanza. Amen. Anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na ajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Jina lako ni jina ambalo limeandikwa mbinguni, lakini umekufa kiroho kwa sababu ya matendo yako. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimia mbele za Mungu wangu. Basi ukumbuke jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia. Yashike hayo na kutubu. Lakini usipokesha nitakuja kama mwivi, wala hutaijua siku, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Amen. Anasema, lakini unayo majina machache Katika Sardi, watu wasiotia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Amen. Anasema yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitafuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Kwa hiyo kuna makanisa ambayo yameshajiandaa, yako safi, wana mavazi meupe, wameshaacha mambo ya kidunia, mambo ya kidunia wameshaachana nayo, wamejitenga na uovu, wamejitenga mambo ya kidunia. Kwa hiyo wewe unayefanya mambo ya kidunia unaambiwa utubu, jina lako liko mbinguni, lakini sasa kwa sababu unafuata mambo ya kidunia, basi ukakeshe, kutubu, ukaimarishe mambo yaliyokaribia kufa kabla, sawa, kabla Bwana hajakujia, kabla Bwana hajanyakua kanisa lake, kabla Bwana hajapitisha hukumu yake, ukakeshe, ukatubu, ukaimarishe yale mambo ambayo, kwa sababu hakuona tendo jema ulilofanya mbele zake, uwe inabidi ukatubu. Usipofanya hivyo nikitatokea mimi sijui. Amen. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema.